Mikono zako, anza kumwambia Bwana kwamba usiniache leo. Mwambie Bwana usiniache leo katika jina la Yesu Kristo. Ni jambo gani ambalo ni gumu katika maisha yako? Ni nini ambayo kimekushinda katika maisha yako? Ribo matarababu regebo matebo kasete rikakataba. Jesus. Kila mamlaka yanayokuzuia, kila magonjwa yanayokushinda katika maisha yako, kila milango ambazo wamekufungia katika maisha yako. Mara mingi umeng'ang'ana sana na mambo katika maisha yako, lakini hayawezi ondoka katika maisha yako. Imesababisha umekuwa kinyago mbele za watu wengi, mtu ambaye hauna faida katika jamii yenu. Mara mingi wakipanga mipango, wewe haushirikishwi kwa sababu ya hali ambayo uko ndani yake. Wanasema hamna kitu ambacho kinaweza sababisha kwao, wanasema unajua nini katika njia zao. Lakini leo Bwana anakamilisha maisha yako. Kuna ukamilifu mkubwa katika maisha yako. Yesu Kristo alikufa msalabani kwa sababu ya wewe. Alipoona umedharauliwa, alipoona hauwezi enda peke yako, alipoona mambo yamekuwa mazito, alipoona magonjwa yamekulemea, alipoona umedharauliwa sana, alipoona wewe peke yako hauwezi enda, alipoona bahari imekuwa kubwa mbele zako, alipoona magonjwa yamekuzingira, akasema nakuja, nashuka kwa ajili yako. Kanisa, uko katika hiyo hali, mwambie Bwana, fungua kinywa chako sasa, anza kunena na Bwana, mwambie Bwana unanijua. Fungua kinywa chako, hakuna jambo ambalo Bwana hawezi tenda leo. Anza kusema, anza kusema, anza kusema. Ruhusu vinywa zako zitetemeke mbele za Bwana. Ruhusu vinywa zako zinene mbele za Bwana. Ruhusu mdomo wako unene mbele za Bwana. Ruhusu mambo anza kuyakataa maneno ambayo yamekuwa yakikusunguka kila wakati. Mwambie Bwana, nimekataa, nimekataa, nimekataa kufinyiliwa leo. Nimekataa. Kuna watu mahali hapa hawawezi lala kwa sababu ya hali ambayo wanapita ndani yake. Kuna watu mahali hapa hawezi enda nyumbani kwao kwa sababu ya hali wanayopita ndani yake. Kuna watu mahali hapa wamejaribu hata kujenga imeshindikana kwa sababu ya hali wanayopita ndani yake. Anza kusema nimekataa, nimekataa, nimekataa kwa jina la Yesu Kristo, sitafinyiliwa tena leo. Leo ni wakati wako. Kristo alikufa kwa ajili yako, aliubeba msalaba kwa ajili yako, aliubeba msalaba kwa ajili yako. Rabababababa, rabababababa, yaba, yeah! Kila mamlaka zote zinazokuzuia out,